Yaani mzee wetu Raila Odinga amekuwa kama ndumakuwili. Yaani akienda haujui ako serikali, haujui ako upinzani. Jana amesema ati yeye hayuko serikali, ati yeye bado ako kwa upinzani, ati watu yake kina Orengo yale wanasema ni ukweli. Leo nataka niambie Bwana Raila, you are testing the intelligence of Kenyans. Na Wakenya wameanza kuchoka, sababu wewe uliweka sahihi mkataba na Bwana Ruto mbele ya Wakenya KICC. Mkataba ilikuwa ya watu wawili, Raila na Ruto. Mkataba ulikuwa vyama viwili, UDA na ODM. Si kuona Wetangula na Ford Kenya hapo, si kuona Mudavadi na ANC hapo, meaning the post-election pact creating the broad-based government is a UDA ODM government. Na wewe umepewa nafasi, National Treasury yote umepeleka kwako Nyanza, Energy yote wizara umepeleka kwako Nyanza, Attorney General, yule chairman wa bunge wa budget umepeleka kwako, chairman wa energy umepea ndugu yako boma moja. Hata sasa tunasikia mtoto yake pia amepewa kazi awe advisor wa Ruto, na bado unataka tuamini hauko kwa serikali, Bwana Raila? Ah, bwana, wajinga waliisha Kenya bwana. Hii hatutakubali. Tell it to the birds, Bwana Raila. Everybody hapa Bungoma wanajua Bwana Raila ako kwa serikali ya nusu mkate. He is the main shareholder kwa broad based government. Ni kweli si kweli? Kama baba amepanda juu ya muti na Zakayo, tufanyeje huo muti? Tukate mti? Waanguke wote? Za Odinga. Wewe Bwana Raila Odinga ulikuwa unatuambia vitendawili nyingi sana. Ukasema kuna kitu inakaa kama nyoka na si nyoka. Hii kitu inaenda huku, inaenda huku, haijulikani inakoenda. Hiyo kitu inaitwa nini? Baba alimu muliano, walimu mko hapa, inaitwa nini? Na sisi leo tunataka tumwambie, haijalishi mara ngapi utasema hauko kwa serikali, sisi tunajua uko kwa serikali. Na la kwanza tunakuuliza wewe na Bwana Ruto, IEBC, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka. Sasa ile kubuniwa kwa tume hiyo kumekamilika wiki hii. Tulikubaliana kule Bomas baada ya hii kamati kuunda IEBC, referee wenu. Lazima sasa upinzani na serikali tusemezane. Yale majina 11 yakitolewa next week, Bwana Raila, you are no longer the opposition, you are government. Wewe na Ruto ni broad-based government. Haiwezekani muitane na Ruto peke yenu, msemezane na mchague referee kwa niaba yetu sisi sote. Lazima mtuhusishe kama upinzani na kama viongozi katika hii taifa. If you do not do that, you would have violated the principle underlying the Bomas process, ambayo ilisema there must be consultation and concurrence before appointment of the IEBC.
I tell you, Bishop, if we don't tell our people the truth, watapotea. Right now, grand, not grand, broad-based government, wakati President Ruto aliweka sahihi na Prime Minister Raila Odinga, hii serikali mpya, Khalwale hakuwako, Mudavadi hawakumuita, Oparanya hawakumuita, Wetangula shibamulanga ta. I beg Mheshimiwa Mudavadi nende Wetangula, they must accept kwamba in the broad-based government we are not at the center of things. Turudi Nairobi kama tunataka walio wajivunie broad-based government, tusukume siasa yetu mpaka President Ruto na Raila Odinga wache Watuhamasishe na sisi tuwe hapo ndani.
We had President Kenyatta one. He governed this country with the 1963 constitution. We saw what happened. We had President Moi. He governed this country with the 1963 constitution. There was corruption, there was theft, there was pillage of national resources, and the country went south. Then we had Mzee Kibaki. With the same, same constitution, he came and led this country to the successes together with His Excellency Kalonzo Musyoka. The country thrived, the economy expanded, the infrastructure of our country grew, our people went to school, there was no food insecurity, there was security in the country.
Yes.
Why? Because of character. Because of the character of a president. So when you get a rogue president whose history in the entry of Kenyan politics is YK92, what do you expect? Kama huyu jamaa aliingia katika uongozi wa nchi ya Kenya kupitia YK92 na tunajua vile ilivyofanya, una expect jamaa atakuwa kasisi? Hawezi kuwa kasisi. That is why you'll have abduction and nobody apologizes. That's why you'll have extrajudicial killings and everything is normal. That is why you'll have the stealing of our national resources and everything is okay. You heard what Jirongo said, that when he was in YK92, alikuwa anauza t-shirt moja mara 10. Kwa sababu character yake ni character ya nini? Character ya nini? Sisikii mkisema. Character ya huyo jamaa ni character ya nini? Ya wizi. Kwa hivyo una expect jamaa atabadilika vipi?
Hakuna.
Na sasa tuko na nafasi nyingine nzuri sana ya kuchagua rais ambaye character yake na tabia zake ni tabia nzuri. Na kwa hivyo nawahimiza nyinyi wanachama, mtakapokwenda pale kutafuta kura za Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, mzungumzie kuhusu tabia zake. Kama mtu ako na tabia ya wizi, hatabadilika. Hata akitoa shilingi milioni 20 kanisani ni
mwizi. Ni mwizi.
And that is why the character of an individual is very, very important. Tunaelewana?
Yes.
Kwa nini Kibaki aliweza kuongoza nchi kupitia katiba ya 1963 na akaongoza vizuri? Kwa nini jamaa ako na katiba ya 2010 na jamaa ameiba nchi ikaisha? Look at our foreign policy. Amekwenda pale Beijing juzi, jana. Ameenda akapiganisha nchi ya Kenya na Tanzania, amepiganisha nchi ya Kenya na nchi ya Uganda. Amepiganisha nchi ya Kenya na nchi ya Congo. Amepiganisha nchi ya Kenya na nchi ya Sudan. So our East Africa Community and the Union is in shambles because of the character of the president. So we must call him out. We must tell him that this country belongs to us and nobody can tunya us.
Kwa timba kali za Afrika, Durb Radio ndio mpango mzima.